Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV. Karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na taarifa ambayo imetufikia hivi punde ambayo inaihusu shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira miguu kutangaza ligi ya Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League kutoka namba 6 kuja mpaka nafasi ya 4. Uhondo TV tumekuwa na aya ya kukuandalia. Shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira miguu yani IFFHS limetangaza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika na ligi nambari 57 duniani kwa mwaka 2024. Ligi hiyo imepanda kwa nafasi mbili kutoka nafasi ya 6 mwaka 2023 ikizipiku ligi za Afrika Kusini na Tunisia. Misri wanaongoza kwa ubora Afrika wakifuatiwa na Morocco, nafasi ya 3 ni Algeria, Tanzania nafasi ya 4 na Tunisia nafasi ya 5. Hizi ndo takwimu ambazo shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu yani IFFHS limeweza kutoa taarifa kama hiyo, lakini takwimu kama hivyo. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye issue nzima ya uhalisia unadhani kwamba kuna watu ambao waga wanaamini kwamba sio taarifa ambayo ni sahihi, kuna watu ambao wanaamini taarifa sahihi, lakini hii ni taarifa ambayo imetoka shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira miguu yani IFFHS ambao limetangaza kwamba ligi ya Tanzania Bara au NBC Premier League ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika msimu au mwaka wa 2024, ambavyo msimu wa 2023 ligi ya Tanzania Bara ilikuwa nafasi ya 6, lakini unaona kwamba kwa kiasi kikubwa ligi ya Tanzania Bara imeweza kupanda thamani kwa kiasi kubwa, value ambao tunasema kwamba kwenye ligi ni kitu kikubwa sana ambacho tunaweza kudetermine au kutambua kwamba ni kitu ambacho kinaweza ikaisaidia ligi kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini vitu gani ambavyo watu wamekuwa wanajiuliza kwamba vinaweza vikaisaidia ligi kuwa competitive kwa kiasi kubwa, competitive league? Cha kwanza wanaangalia kwenye issue nzima ya mafanikio ya vilabu ambavyo vinashiriki kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ukijaribu kuangalia msimu wa 2024 Simba Sports Club kimataifa wamefanya vizuri kwa kiasi kikubwa. Dar es Salaam Africans kimataifa wamefika mpaka hatua robo finali, wamecheza na Mamelodi Sundowns, wamefanya vizuri kwa kiasi hicho. Kwa hiyo unaona kwamba shirikisho lakini pia kimataifa ambapo tunasema CAF Champions League ni ligi ambayo tunaamini kwamba vilabu vyetu ambavyo vinawakilisha nchi ya Tanzania au taifa la Tanzania vimeendelea kuonesha ule dominant au utawala kwamba vitu gani ambavyo wanavifanya. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye issue nzima ya investment kutoka kwa maybe many sponsors mbalimbali wamejaribu kuonesha interest kwa kiasi kubwa kwa vilabu mbalimbali. Unazungumzia Simba Sports Club, kuna mtu kama Mo Dewji, lakini pia unazungumzia Dar es Salaam Africans kuna Ghalib Said Mohamed GCM. Ukienda Singida Black Stars, ukaenda Dodoma Jiji, Kagera Sugar, pote kuna main sponsors ambao wanajaribu kuisaidia ligi kuweza kujulikana kwamba ligi ni kubwa, lakini ligi ni ya ubora kwa kiasi hicho. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi wanaweza kujiuliza kwamba ligi inapandaje thamani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kulingana na wale wachezaji ambao wanasajiliwa kutokea mataifa tofauti tofauti, kwa sababu ukijaribu kuangalia Simba na Yanga, maybe timu kama Azam, kama Singida Black Star, Fountain pia ni timu ambao zinajaribu kusajili wachezaji ambao ni galactic kwa kiasi kubwa, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo hizo unaweza kusema kwamba ni sifa mbalimbali ambao zinaweza zikaisaidia ligi kuwa bora au kuwa competitive kwa kiasi kubwa, kuwa ya ushindani. Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo waga vinaangaziwa ni vitu kama hivyo, lakini kikubwa ambacho wameweza kutoa taarifa kama hiyo shirikisho, unaweza kusema kwamba ni taarifa ambayo watu wengi wameshutukizwa kulingana na kile kitu ambacho kimetokea, kwa sababu ni taarifa ambazo zimekuwa zinatoka, lakini ni taarifa ambayo imetoka shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu yani IFFHS, ligi ya Tanzania Bara NBC Premier League kutoka ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa msimu 2023 mpaka kupanda kuwa ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika msimu wa 2024 na ligi namba 57 duniani kwa ngazi ya vilabu. Ni jambo la kusifia viongozi ambao wanasimamia mpira Tanzania, lakini pia kusifia main sponsors ambao wanajaribu kuwekeza kwenye vilabu, kusifia hata wale wachezaji ambao wanajaribu kuonesha ile performance na klasiki ambao wamekuwa nayo. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo.